Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 13 ameripotiwa kufariki dunia mara baada ya kulishwa sumu na mama wa mwanafunzi mwenzake akimtuhumu kumshinda mwanaye katika masomo shuleni katika eneo la mji wa pwani wa Karaikal kusini mwa taifa la India. Kijana huyu ambaye amefariki dunia, Bala Manikandan, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 8, alishika nafasi ya kwanza katika masomo na shughuli za ziada shuleni, jambo ambalo lilimkwaza mama wa mwanafunzi mwenzake ambaye kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji. Inaelezwa siku ya Ijumaa iliyopita, mshukiwa aliyetambulika kwa jina la Sahayaran Victoria alidaiwa kujifanya mama mzazi wa Bala na kwenda kumfuata katika mlango wa shule na kumkabidhi kijana huyo chupa iliyokuwa na kinywaji. Kijana huyo alikuwa akijiandaa kutumbuiza katika hafla ya kitamaduni ya siku ambayo hufanyika kila mwaka katika shule hiyo, na ndipo alipokunywa kinywaji hicho, ambapo muda mchache akaanza kujisikia vibaya akitapika kabla ya kukutwa na umauti siku ya Jumamosi usiku. Wazazi wa Bala wakawasilisha malalamiko katika kituo cha polisi cha eneo hilo mara baada ya kanda ya CCTV kumuonesha Victoria akimwomba mlinzi ampelekee mvulana huyo chupa hizo. Madaktari wamesema kwamba mvulana huyo amefariki kutokana na kukosa hewa mara baada ya chembechembe za chakula kuingia katika mfumo wake wa upumuaji. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekifanya huyu mama baada ya kuona mwanaye amezidiwa darasani? Ya akaona bane, weye ulomzidi mwanangu unakwenda mbele za haki, na kweli akamuondosha.